Nasikia watu wanakashifu Mbadi, CS wa education. My friend, nataka kuambia hivi. Kama kuna mtu ameshikilia mambo ya education kwa government ya William Samoei Ruto ni huyu John Mbadi. Na mimi nataka kuambia for free. John Mbadi sasa atoke hapo kwa sector ya education ya nini CS. Tolea, tolea. Hii mambo ni ngumu.
Hapo kwa treasury.
Hii mambo ni ngumu ndugu yangu. Hii mambo tukiongelea hivi usidhani ni mambo ya rahisi. Imefanya Kenya iko na nini shida mingi. So tunataka kuambia John Mbadi ndio treasury wa education, wa fedha. Ndio treasury wa fedha, si ndio?
Tujipange kuja.
Na tunataka kusema hivi, John Mbadi anajua ni nini elimu. John Mbadi anajua elimu inaweza peleka mtu wapi. That's why unaona John Mbadi amekaa kwa kabineti yake na akasema ya kwamba mimi kama John Mbadi nataka mambo ya education ikuwe free both primary na secondary. Then wengine mavenene wengine wanaenda wanapeleka matako yao huko wanapinga. Unapinga nini? Unapinga kitu John Mbadi asha sign na bairo ya red ni ya nyekundu. Then wewe unakuja hapa, mimi yes support William Samoei Ruto, lakini kuna kitu kama imefanyika kitu mzuri nataka kusema ni kitu mzuri. John Mbadi anafanya kazi. Na hii ndio kitu tunaangalia sisi kama vijana. Kama unachukia mtu tusilete address hapa. Tuangalie uchapakazi ya mtu. John Mbadi sasa akitoka hapo kwa mambo ya treasury, my friend, Ruto kuna. Ruto kuna, mnawaambia tu for free. So John Mbadi make sure mambo ya education ni kitu ikikujanga ni kitu serious. Ni kitu serious. Watu wasome free. Both secondary, public, private na boarding. Watu wasome free. Tunataka kusema hivi Wakenya wote. Yes, munajua vizuri hao watu wanatuchukia. Kwa sababu sisi sasa tume hold kitu kubwa sana nchi yetu ya Kenya. Mambo ya treasury sio kitu mtu yote anaweza hold, sio kitu yote anaweza pewa mtu a hold ama aendeshe. Unaweza pea Mkamba aendeshe mambo ya treasury? Hapana. Mkamba ni mtu anaweza pika chapo mzuri. Na uwezi pea Mkikuyu aendeshe mambo ya treasury.
Kapea Masai.
Ama Masai, Masai anajua kuuza ng'ombe. So hizo ni vitu uwezi. Jaluo wako na akili mingi. Akili imebeba degree, ma diploma, ma PhD ni Jaluo, ndio maana amelipelekwa hapo. Lakini Ruto pia naona Ruto anadanganya watu. Ruto anasema eti sisi kama wananchi wa Kenya, Ruto ametutengea vitu mingi na hata akileta kutenga zingine bado tuwezi muamini. Anasema education anataka kuweka free. Wewe unaamini itakuwa free kweli? Unaamini itakuwa free? Ametenga majatenga. Ametenga. So sisi tunaambia William Samoei Ruto, fanya kazi properly. Ndio hapo 2027 tuone venye tutabageni. Mambo ya education ukicheza nayo hatutaleta mchezo. Hiyo utaenda for free baba, utaenda one term. Tunataka watu wanaweza chapa kazi. Ruto ni one term. Hii ni mchezo tutaki hapa bwana. Kama huwezi endesha mambo ya education, Ruto ni one term. Mimi naambia for free. Hakuna venye unaweza sema Ruto hawezi enda na wewe kama kijana uko hapa, baridi na kukula hapa, unaniangalia hapa, unateseka hapa, then wewe unasema Ruto hawezi. Ataenda. Hakuna ataenda. Wewe kwani unajui wewe hujui mali Ruto anatoka? Ataenda kwenyu. Wacha aende kwenu. Kama unaniuliza ataenda wapi, si aende kwenu. So mimi nataka kuambia my youth 2027 baba tuchanuke. 2027 kama Ruto atafanya kazi hapa katikati, tutaona tunaweza muacha aende tena. Lakini kama hajafanya kazi ataenda nyumbani. Usiniulize niko wapi, niko Nairobi. Niko Nairobi. Wewe unauliza niko wapi, wewe huoni niko Nairobi? Si hapa ni Jacaranda. Utapangwa. Lazima ujue venye unacheza siasa ndugu yangu.
Kabisa.
So, mimi nasema hivi ya kwamba Ruto chapa kazi.
Chukua nafasi.
Time najua tunafaa kukupea time. Yes, time tushakupea. Chapa kazi tuone umechapa kazi yako imefika wapi. Or else tutabadilisha akili yetu. Kwa sababu watu wenye wako kwa opposition tunaona wanatupima akili. Gachagua alienda Amerika, ameita tu Wadhokoi, Mudhokoi. Sijaona kabila ingine hapo. Mtu mkabila ni Gachagua. Kabila kabisa. Hajaita hata Masai hapo kwa meeting yake. Hajaita hata tribe ingine. So sisi tunataka mtu hana self interest. Tunataka mtu anaweza endesha nchi yetu ya Kenya.
Na ndio maana tunasema sisi kama mayouth 2027 kama ni interest yenu, better shetani unajua kuliko ule angel hujui. Hii naambia better shetani unajua kuliko angel unajua hujui.
Shinda malaika.
Si ati nimeruka. Nimeruka nini? Muache kuweka mdomo kwa mtu. Sijaruka. Nimesema better shetani unajua kuliko angel hujui, ndugu yangu. So tutoe Ruto tuweke Gachagua.
Sema malaika hujui. Haiwezi.
Hiyo itakuwa sisi ni wapuzi wakumbafu sana. Tuwezi kukuweka wewe Gachagua. Mtu kabela sana. Matiang'i. Matiang'i mwenyewe mimi siamini Matiang'i dikteta. Wewe ushaona Matiang'i akicheka? Au ushaona? Na akicheka uko down. Matiang'i akicheka tu nge uko down. Ati ukuje Matiang'i ni president, ukuje hapa ati Matiang'i fanya kazi, kesho yuko. Tunataka watu wanaweza tupea freedom. Na hiyo freedom must come. Na wale maviongozi tunaona wanaweza tuendeshe hii nchi. So tunasema 2027 sisi kama mavijana mayouth tumejipanga. Kama Ruto hajafanya kazi vizuri ataenda nyumbani. Hatuta sympathize na leader yote. Tunataka wale wanaweza fanya kazi, wanaweza oversight nchi yetu ya Kenya. Asanteni sana.
Thank you. Maria.